Watu watatu wamepoteza maisha na wengine wapatao 32 wamelazimika kukimbizwa hospitalini na kupatiwa matibabu huko nchini Ufilipino baada ya kula nyama ya samaki aina ya kasa katika mji mmoja pwani huko katika jimbo la Palawan nchini Ufilipino. Jopo la maafisa kutoka katika jimbo hilo limesema kuwa watu hao baada ya kula nyama ya kasa waliharisha na kutapika na huku wengine matumbo kuuma. Licha ya kuwa kasa huliwa kwa baadhi ya jamii nchini Ufilipino, lakini kwa mujibu wa sheria nchini humo, kumvua kasa na kula nyama yake ni kosa kwa mujibu wa sheria, na serikali imeandaa adhabu kali kwa mtu yoyote atakayethubutu kuivunja sheria hiyo. Maafisa walielezea kwenye taarifa yao kwa umma kuwa kupoteza maisha kwa watu watatu baada ya kula nyama ya samaki aina ya kasa ni mwendelezo wa matukio kama hayo yaliyojitokeza kwa kipindi cha nyuma. Na hapa ni kinukuu: watu wengi hupoteza maisha na kuwapoteza wapendwa wao sababu ni nyama ya kasa tu. Inasikitisha kuona bado jamii za watu wengi wa pwani wanaendelea kumvua kasa na kula nyama yake, na muda mwingine wanashindwa hata kujifunza kwa matukio ya nyuma, jinsi ambavyo watu watano wa familia moja walivyopoteza maisha kwa wakati mmoja baada ya kula nyama ya kasa. Na hilo ni chapisho ambalo nimelinukuu kutoka kwa maafisa wa usalama kutoka nchini Ufilipino ambao wameripoti taarifa ya vifo vya watu watatu waliopoteza maisha na huku wengine wapatao 32 wakilazimika kulazwa hospitalini baada ya kula nyama samaki aina ya kasa. Una maoni gani juu ya taarifa hii? Ningependa kupitia maoni yako kupitia section comment. Lakini pia niendelee kukukumbusha, kama hii ni mara yako ya kwanza kuitembelea Mshindo TV, tunakusihi endelea kusalia nasi kwa muda wote kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.